Tuko hapa leo hii kumkabidhi bendera ya taifa ndugu yetu ambaye ni mzalishaji na mwongozaji wa filamu ya Vuta N'kuvute, Amil Shivji. Wote tunamfahamu, tunafahamu competence yake. Ametengeneza filamu hii ambayo ina akis maisha miaka 50 nyuma Zanzibar. Na tunafahamu kwamba Vuta N'kuvute hii imetoka kwenye kitabu cha Shafi Adam Shafi. Ni riwaya hii ambayo inasomwa katika shule za sekondari, na ataelezea mwenyewe kwa kirefu, lakini kifupi inagusa masuala mazima ya mapenzi na siasa, jambo ambalo tumekuwa tunalipigania kwa muda mrefu. Kusiwe kuna filamu ambazo ni za mapenzi moja kwa moja, lazima kuwe kuna kitu kingine ambacho mapenzi yanakuja by the way. Kwa hiyo swala hili Amil Shivji amelizingatia sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba filamu hii imekuwa nominated au imechaguliwa kwenda kuonyeshwa katika tamasha la filamu huko nchini Canada, jiji la Toronto, kupitia tamasha la TIFF ambayo inaitwa Toronto International Film Festival, na tunafahamu kwamba ni mojawapo ya matamasha makubwa sana duniani. Iko among the top 5 matamasha matano. Ukiangalia matamasha matano makubwa duniani, TIFF huwezi kuikosa. Kwa hiyo ni jambo jema sana, Mtanzania mwenzetu ameingia huko, ameweza kutoboa. Atatueleza hapa kwamba alitoboa vipi, lakini ameweza kutoboa na amefika huko. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Sasa serikali tumeona kwamba kwa jambo jema kama hili hatuwezi kumwacha aende peke yake, ni lazima tumshike mkono. Kwa hivyo leo hapa tumekuja hapa kumkabidhi bendera rasmi, kwa sababu anakwenda kule sio kama Amil Shivji peke yake, lakini anakwenda kama Amil Shivji, lakini pia anakwenda kuwakilisha Tanzania. Ndio maana tunamkabidhi bendera hapa leo kusudi aweze kwenda.
Madhumuni ya kuita press conference leo ilikuwa kuonyesha trailer, kuzindua trailer ya Vuta Nikuvute, filamu kutoka Kijiweni Productions, lakini vile vile kuwaelezea kwamba tumepata fursa kubwa sana kama Mtanzania, kama mtayarishaji wa filamu kwenda Toronto kuwakilisha nchi, kuwakilisha tasnia ya filamu kwenye tamasha kubwa sana. Kwa kifupi, Kijiweni Productions na Big World Cinema wanakuletea kionjo cha filamu kabla ya uzinduzi wa kimataifa katika tamasha la TIFF mwaka huu. Mnamo Septemba 12, 2021, Vuta Nikuvute au kwa Kiingereza Tug of War iliyoongozwa na Amil Shivji inatarajiwa kuzinduliwa katika tamasha la kifahari la filamu la kimataifa Toronto. Filamu imetengenezwa kwa kushirikiana kati ya Kijiweni Productions kutoka Tanzania, Big World Cinema kutoka Afrika Kusini pamoja na Nico Film kutoka Ujerumani. Hii itaweka alama kwa mara ya kwanza filamu ndefu kutoka Tanzania kuchezwa kwenye tamasha la TIFF katika historia ya miaka 46 tangu kuanza kwa tamasha hilo. Uteuzi huu ni mafanikio kwa wanatasnia wote wa filamu Tanzania ambao tumekuwa miongoni mwao kwa takriban mwongo mmoja.
Kumpata mtu kama Amil sio kitu kidogo, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa haiwezekani watu ambao wanafanya kazi serious namna hii au wasomi kuchanganyika na Bongo Movie na kufanya kitu au kuwa kwenye mkutano mmoja. Kwa hiyo hayo ni mapinduzi makubwa, na Amil na kushukuru sana kwa kutambua kwamba kuna shirikisho la filamu. Sisi shirikisho la filamu tunakuunga mkono kwa kazi ambayo umeifanya. Tunakutakia kila la heri, sababu tunajua hii ni mwanzo na una mambo mengi makubwa yatakuja kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya sekta ya filamu nchini. Kingine ni waombe wadau wengine wa sekta ya filamu. Amil ameanza, kuna watu wengi wanaweza kupata moyo na kuweza kujifunza kupitia kazi ya Amil au kazi za Amil Shivji. Kama tunavyojua anafanya kazi nzuri. Tusimwache huyu mtu watu wa nje wakamtumia. Amil tuko naye hapa kila siku, si ndio? Tusifanye mazoea kwamba kwa sababu tunamuona tu tunamchukulia poa, tushinde kutumia uwezo alionao tukafaidika kama nchi. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo watengenezaji wa filamu wengine nchini wasione aibu kushirikiana au kwenda kumuuliza Amil chochote au mtu mwingine yote ambaye anaweza kufanya vizuri kwenye sekta ya filamu nchini. Kwa maana hiyo tunaweza tukapata kina Amil wengi, tukapata Vuta Nikuvute nyingi za kutosha. Ni yetu sisi sasa tufungue milango kwenda duniani, kwa sababu hapa Tanzania sasa tumeona tunafanya vizuri, tunahitaji kuongeza nguvu, lakini zaidi zaidi twende kimataifa, tuitangaze nchi yetu.